Naam, assalamu alaikum wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Amare Media. Alhamisi tulivu kabisa ya tarehe 5 mwezi wa 5 2022. Tuko barani Ulaya huko tukimtazama Raphinha, Zaha, Martinez, Ginter, Sarr, Ramsay, Hamer. Leo wapo kwenye headlines. Huko Camp Nou, Barcelona wameongeza juhudi za kumsajili winga wa Brazil Raphinha mwenye umri wa miaka 25 na wako tayari kutoa mikataba tofauti kulingana na ikiwa Leeds United itasalia kwenye ligi ya Premier msimu huu. Winga wa Crystal Palace na Ivory Coast Wilfried Zaha mwenye umri wa miaka 29 huenda asisaini mkataba mpya na klabu hiyo na huenda akauzwa msimu huu wa joto, kwani mkataba wake unakamilika mwaka 2023. Barcelona hawana nia ya kulipa ada ya euro milioni 30 kubadilisha uhamisho wa mkopo wa winga wa Hispania wa miaka 26 Adama Traore kutoka Wolves kuwa mkataba wa kudumu. Badala yake wana mpango wa kubadilishana wachezaji na Wolverhampton. Arsenal wanataka kumsajili mshambuliaji wa Inter Milan na timu ya taifa ya Argentina Lautaro Martinez, ijapokuwa wakala wa kiungo huyo wa miaka 24 amesema mchezaji mwenyewe hajafikiria kuondoka klabuni hapo. Mlinzi wa kati wa Borussia Dortmund, sio Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach na Ujerumani Matthias Ginter mwenye umri wa miaka 28 amekataa uhamisho wa msimu wa joto kwenda Aston Villa na badala yake atajiunga na Freiburg ya Ujerumani. Newcastle wamepewa ofa ya kumsajili mshambuliaji wa Watford na Senegal Ismaila Sarr, huku Hornets wakitaka pauni milioni 40 kumwachilia kiungo huyo wa miaka 24. Liverpool wanamfuatilia mchezaji wa safu ya kulia na nyuma wa Aberdeen na Scotland wa chini ya miaka 21 Calvin Ramsay mwenye umri wa miaka 18. Brighton wanamtaka beki wa Coventry City Mholanzi defensive Gustavo Hamer mwenye umri wa miaka 24. Lakini pia West Ham United huenda wakamkosa mshambuliaji wa Sparta Prague na Jamhuri ya Czech Adam Hložek mwenye umri wa miaka 19 licha ya kupewa nafasi ya kumsajili kwa mkopo msimu huu wa joto. Hayo ni yale tuliyokuandalia leo. Hii ni Amare Media, karibu wakati mwingine. Asante sana. Tunakuomba ulike, usubscribe na comment.